Hivi ndugu yangu, maana nikasema ngoja nije kidogo nikuone, kwa sababu kuna mambo kidogo nimeyasikia, na mambo yenyewe bwana sijajua mpaka sasa hivi unaendeleaje.
Naendeleaje kivipi? Yani mbona sikuelewi?
Unajua siku hizi ndugu yangu hakuna siri, na mtu aliyokuja kunieleza matatizo yako ni rafiki yako wa karibu, eh? Na sasa hivi mtu yuko lazi ya kunyime ugali, lakini sio maneno. Ndugu yangu, nimeambiwa wewe una matatizo. Sasa nashangaa nakwambia maendeleo yako yanaendelea vipi, unanitolea mbavuni.
Mimi sina tatizo lolote. Sasa nashangaa hicho unachoniuliza. Alafu kingine kuna vitu wewe havikuhusu. Sio lazima kila kitu changu mimi wewe ukijue.
Mangala, wewe una matatizo na rafiki yako kanieleza kwamba bwana wewe husimamishi. Wewe mashine haifanyi kazi.
Sikiliza ndugu yangu, usivunjane heshima bwana. Wewe nenda kamuulize vizuri yule alokuambia. Sawa eh? Kama umefuata hizo story, mimi sijui. Mimi sina shida yoyote. Kwa ndugu yangu naomba tusivunjiane heshima. Alafu kingine, yaani unajua kuna vitu vingine haviwezi kukuhusu vya kwangu mimi. Kwa nenda kamuulize vizuri yule alokuambia. Wewe mtoto wa kiume.
Unajua Mangala, hivyo vitu sio vitu vya kuficha. Kwa sababu hayo mambo kama umeshapata hayo magonjwa ni kitu cha kawaida. Alafu kingine mimi naweza nikakusaidia rafiki yangu.
Kaka, mimi sihitaji msaada wako. Na wala mimi sina tatizo la aina yoyote. Kwa nini unalazimisha sasa?
Sawa, lakini mficha malazi unajua kifo kitamuumbua. Haya. Yangu nikikuangalia mpaka nakuonea huruma. Kwa sababu ile siku nilikuja nilikuwa nakuperemba tu, yani nilikuwa kama nakuzingua nikuangalie, je, tatizo kweli unalo au ni maneno tu? Mimi mwenyewe nilikuwa nabahatisha. Lakini sasa hivi rafiki yako ameniambia kweli kwa 100% tatizo unalo.
Kwa ndugu yangu umekuja kunisema au sio? Maana sielewi.
Mimi lazima nikuseme kwa sababu wewe ulikuwa unajifanya unafanya siri wakati kweli tatizo unalo. Ni tatizo ambalo lingeweza kushirikisha watu tukakusaidia. Na kingine Bwana Mangala, wewe tabia hiyo unayo ya kupenda wanawake za watu.
Sikiliza Manyuka, kama umekuja kunipa ushauri, wewe nipe ushauri. Ishu za kwanza kunisema hayo mambo yameshaisha.
Mimi lazima nikuseme kwa sababu wewe ndugu yangu unamjua kabisa yule mwanamke hapa kijijini anaogopeka. Mtaa huu wote wanamuogopa yule mwanamke. Na yule mzee unamjua fika kwamba mke wake kamtega. Wewe kujitia usharobaro, unavaa form 6 vyako hivyo. Umeenda pale umenengeneka, sasa hivi amekukuta.
Sisi binadamu ndugu yangu. Alafu usiwe unachukua tu maneno unayaongea ongea. Unaamini vipi mimi nimetembea na mke wa mtu? Kwani wote tunaotembea nao ni wake za watu? Sikiliza, nahisi kama wewe hujaja kunisaidia. Wewe umekuja mimi kunitusi. Kama unataka kunitukana wewe nitukane. Lakini hii sio issue ya kuongea sana, haya mambo yameshapita. Ndio maana sikuweza kuja kukufuata na kukwambia kwa sababu nakujua mbea mbea. Uni haya. Tayari umelisikia unaanza kuyamwaga. Maanake mimi natembea uchi sasa hivi hapa.
Mimi siamwagi, mimi nakuelekeza. Na hayo maswali ungekuwa umeniambia mapema tungejua jinsi gani ya kukusaidia. Lakini cha kukufanya sasa hivi au cha kukushauri, jitahidi ndugu yangu ujitibie. Ujitibie, mambo yako yakae sawa, ndio ujue unafanyaje. Lakini ndugu yangu, hayo mambo acha. Wake za watu sio wazuri.
Sasa kama umelisikia hilo jambo, wewe kausha pia iwe siri yako. Kwa hiyo Jose, ndugu yangu, mimi nimekuja kukwambia kama mshikaji wangu wa karibu. Nimekuja kukupa taarifa ambayo kwangu mimi binafsi nahisi ni asiri. Wewe ndugu yangu, kwa sababu unajua sana kuongea, ukazibeba hizo taarifa ukampelekea Manyuka. Samahani, lakini unajua haya mambo wanatakiwa wafanye kina Fatuma, kina Hidaya, kina Mariam. Kitendo cha kuchukua maneno ambayo umeambiwa na ukaambiwa kabisa hili jambo ni siri, mimi nimekufuata, nimekuelezea kama mshikaji wangu. Bwana ndugu yangu, mimi nina tatizo 1 2 3, kwa sababu naamini wewe ni mshikaji wangu.
Na nikakwambia kabisa hiki tunachokizungumza usimwambie mtu yoyote. Lakini kaka wewe umeamua mimi kunivua nguo. Hii tabia kwa wadada ndio inawafaa, kwa sababu huu ni umbea. Kitendo cha kuchukua jambo na kumfikishia mtu ni umbea. Kwa ndugu yangu, una tatizo gani? Labda nikuulize.
Manyuka ndo amekwambia hivyo, mimi nimemwambia hivyo. Manyuka mimi nikamwambia hivi habari zako, mimi namwambiaje Manyuka? Hivi kweli nitakuwa na akili na matope?
Jose, siku tunaongea si tulikuwepo mimi na wewe?
Ah.
Kwani kulikuwa na mtu mwingine pale?
Hamna bana, kanisingizia, sio mimi.
Sikiliza ndugu yangu, tulishafanya vitu vingi sana mimi na wewe tukiwa kama washikaji. Kila kitu kina mwanzo na mwisho. Mimi sidhani kama kuna changamoto katika hili. Wewe fanya yako na mimi nifanye yangu. Wewe snitch.
Haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Mimi sijamwambia Manyuka, sijamwambia. Hilo ni muongo, labda tukasikia sikia tu, labda kasikia sikia, mimi sijamwambia, haki ya Mungu kabisa. Haki ya Mungu walai kabisa. Mungu hapo, Mungu ananiona kabisa. Mimi sijamwambia Manyuka kweli kabisa. Sijamwambia liongo hapo jamaa. Siku nikimuona nikikutana naye.
Fresh. Yaani wewe nisikilize Jose.
Tusigombanishwe bana.
Huo umemwambia, huo hujamwambia. Ukweli utabakia kuwa pale pale. Kipindi tunazungumza niko mimi na wewe, na nilikwambia wewe fanya mambo yako bwana.
Sema ndugu yangu umeamua tu kunikataa, sawa haina.
Fresh. Uioni tuondoke.
Kwani si uniamini nimekuja nayo?
Kwa nataka twende mpaka kule unisumbue, alafu ulete habari nyingine. Kama inashindikana kunionyesha basi mimi sikuamini wewe.
Sasa Mangala tukaini mimi naye tuaminiane.
Sawa, nionyeshe ili nione nijiridhishe. Si issue ndogo tu.
Yeah.
Sawa, sasa tukienda kule, naomba swala la kuongea uniachie mimi. Tunaenda pale tunamkabidhi, anafanya kazi yetu, tunaondoka. Sio tunaenda tena pale unakoenda kimbele mbele.
Sawa, twende.
Sikiliza, huyu mganga ni muongo. Kwanza mimi niliambiwa mganga mzuri ni Bishija. Wewe umenileta kwa huyu mganga huyu, mambo gani uliotueleza sasa? Mganga eti atuambie tuchukue maji, tuchukue chupi, tuibambike, tutie na chumvi. Huyu mganga kweli huyu?
Hivi Mangala wewe una wazimu au umerogwa? Eh? Nakuuliza wewe umerogwa? Ulitakaje sasa?
Sio mimi kutaka. Mimi nishazoea mganga anahitaji mbuzi, mganga anahitaji jogoo. Wewe mganga anatuambia tuchukue chupi, tuchukue maji, tuchukue na chumvi tubambike. Wewe umeona kuna tiba hapo?
Yaani Mangala, mtu kakupa sheria na masharti kakugea, chukua chupi, kaloweke, tia na chumvi siku 3 uoge, unatakaje sasa?
Tiba hii mimi nimeambiwa kabisa, kuna mzee kaniambia lazima uchinjiwe jogoo. Watu ambao wasimamishi lazima jogoo achinjwe. Sasa mganga anataka maji. So wewe unaona kuna mganga? Huyu jamaa wewe katupiga.
Sasa nikuulize, wewe unataka kupona, unataka kubaki hivyo hivyo?
Mimi nataka kupona.
Kama unataka kupona ndo kafanya hizo sharti ili upone. Unatakaje sasa? Mtu ana mambo mengi, kakuelekeza, bado tena unamuona muongo. Uongo wake uko wapi?
Sasa sikia. Endapo sijapona, huyu mganga tunamjia vizuri.
Nitakulipa mimi hizo hela zako. Yaani watu wafupi wabishi.
Maria ndo kakuja. Kwa sasa hiyo chupi nyekundu tunafanyaje hapa? Na mimi washikaji zangu wote wanaume. Kwa sababu kama ingekuwa boxer, mimi ningeenda kuchukua hata za washikaji zangu ningepeleka. Pale nyumbani kwenu kuna watu wangapi? Kuna mamama, kuna vijana, kuna wazee, kuna mabibi. Ni swala kwenda kuchukua tu chupi nyekundu na kupeleka kwa mganga. Sasa kitu gani kigumu hapa?
Sasa hapo tunashauriana au unanifokea? Eh? Maana tumetoka kule kwa jambo moja tu, tushauriane jinsi gani ya kuipata hiyo chupi nyekundu, lakini kama vile unanifokea.
Sikiliza, kwa sababu hili tatizo haliko kwako, hili tatizo liko kwangu mimi. Mimi ndo najua maumivu mimi nayopitia. Lakini kama lingekuwa kwako, ungepambana mpaka chupi nyekundu ingepatikana.
Siwezi kuipata hiyo chupi, haina noma. Mimi nitaendelea tu kuishi hivi hivi.
Sasa hapo unanishauri au unanifokea?
Asona kushauri, mimi sidhani kama kuna kitu kina changamoto. Wewe ilikuwa ni jambo tu la kwenda kuiba pale chupi tupeleke kwa mganga. Lakini unafanya jambo linakuwa refu. Fresh, mimi nitabaki hivi hivi. Achana na mimi.
Yaani Mangala, muda mwingine si unakuaje? Tumetoka sehemu, tushauriane basi tunafanyaje? Baada tuongee kiupole unaanza kunifokea sasa. Eh? Kwani mimi napenda hivyo unavyokuwa au? Si kitu tu cha kuambiana bwana fanya hivi fanya hivi fanya hivi. Ili na mimi napata urahisi wa kuchukua hicho kitu. Lakini unaanza kunifokea yani kama mimi ndo nimesababisha, yani napenda au unavyokuwa hivyo, yani mimi sikuelewi.
Wewe niambie inawezekana au haiwezekani?
Mimi nitajitahidi katika hilo.
Sio utajitahidi, yani fanya juu chini. Hiyo chupi nyekundu ipatikane, tupeleke kwa mganga. Mimi nimemaliza. Sababu unafanya mambo yanakuwa marefu. Mimi sidhani kama kuna jambo gumu hapo.
Mangala, mimi nimefikiria sana. Yaani swala la kumuibia mtu chupi ni swala gumu kwa upande wangu. Mimi nashauri kwani usiende hospitali? Inawezekana ukatibiwa na ukapona.
Sasa Halima, kama hujafanikiwa hapo umekuja kufuata nini? Na unajua fika kabisa mganga jinsi alivyotuambia. Bila chupi nyekundu hatuwezi kufanya kitu chochote.
Yaani Mangala, muda mwingine unakuwa sio muelewa. Sasa unanifokeaje? Ni vitu tu vya kukaa kuelewana na kupeana ushauri. Sasa unapokuwa unanifokea hivyo inakuwaje?
Halima, swala la hospitali haliwezekani. Alafu muda mwingine unatakiwa utumie akili. Swala tumeshaenda kwa mganga na tumelizungumza. Unaniambia twende hospitali. Sasa hospitali naenda kufuata nini? Wewe unatego, umetegwa. Kwa hiyo tungeenda hospitali uenda kufyatuliwa mtego, umekuwa mtego wa panya au? Haiwezekani wewe ushindwe kuiba chupi pale kwenu. Kuna watu wangapi Halima? Sawa. Kwa sababu hili tatizo lipo kwako, tatizo lipo kwangu, ndio unaona mimi sawa fresh.
Sasa ukisema hivyo unakuwa kama vile unanisusia, eh? Tupo kwa ajili ya kushauriana. Sasa si tuongee tumalize. Sasa
Mimi nikushauri nini sasa? Wewe umesema huwezi kuiba chupi.
Mangala unaninunia. Eh? Mangala. Sasa ukiwa unanikasirikia hivyo mimi napata mwafaka gani lakini? Mangala. Ndio umenikasirikia? Nisikilize basi. Mimi nitarudi tena kwa mara nyingine. Nijaribu kubahatisha, inawezekana nikafanikiwa.
Sawa.
Usinune basi. Haki ya Mungu, unajua nimefurahi sana. Yaani toka niwe na wewe Mangala. Na toka tuanze mahusiano. Yaani hakuna siku ulionikosha kama leo.
Kwa maisha yako yote mimi sijawahi kukukosha ndio leo.
Hapana, sina maana hiyo, ila kuna kuzidiana unajua eh?
Okay.
Yaani leo nimepelekewa moto mpaka najihisi kabisa niko dunia nyingine.
Alafu nilishakwambia ukitaka kucheka naomba uniombe, ukitaka kunilalia lazima uniombe. Kwa nini unacheka bila kuniomba?
Ah, bwana, sasa mimi nimejisahau bwana.
Sawa. Mimi naomba ufanye kitu kimoja, wewe achana yule mzee. Yule mzee sio.
Yaani wewe hapo unataka kurudisha yale ya mwanzo yale. Utakuwa usimami daima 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 daima.
Kwa nini naogopa?
Eh.
Mimi siogopi. Sasa cha ajabu nini?
Mbona mwanzo ulikuwa unalia?
Sasa si mwanzo, sasa hivi mimi siogopi. Fundi yangu yupo.
Hey. Na yule mganga, yaani kama ameongeza spidi mara 5.
Yule mganga kiboko, yaani mimi mwenyewe naiona. Wewe achana na yule mzee. Kuna siku utakuja kupata kesi. Yule atakuja kukufia kifuani.
Unalo neno.
Yeah.
Unajua kuna muda mwingine mnaweza mkalala tu akakuwekea tu mkono hivi.
Sio mkono, mimi nakwambia kuna siku ile utakuja kufa kifuani lazima kabisa. Sababu kuna siku mimi nilikutana naye njiani hivi bondeni. Anakohoa vibaya mno, kana hapa naweza nikapata kesi mimi nikaambiwa nimeua. Ngoja nisepe hiyo. Unajua anakohoa? Yule mzee yule kashakwisha.
Kwa unashauri?
Mimi nakushauri nini? Achana naye.
Alafu najua leo natamani nilale hapa.
Sio ulale hapa nyumbani kwako, lakini kimsingi kwanza atakuwa achane na yule. Kwa hiyo unataka kuachana naye sio? Sawa.
Ah, mimi sijasema kama sitaki kuachana naye.
Hamna fresh.
Sasa mimi naona